Wana matatizo mbalimbali, magonjwa ya utapiamlo na magonjwa mengine mbalimbali waliokutana nayo, kuwatia moyo kama katika sehemu yangu ya upendo kwao na kuwatia moyo wazazi wao ambao wameweza kusimama nao. Nikiwa kama mama naelewa changamoto za wazazi wanazopitia kwa sababu ni vitu ambavyo nimevipitia kipindi ambacho nalea mtoto wangu. Nimefarijika sana, cha kwanza kuwaona wamama wanapambana kwa ajili ya afya zao ni kitu kizuri sana. Na pili, tuliweza kuahidi vitu mbalimbali kwa ajili ya wamama hata katika sekta ya magonjwa ya moyo. Tumefanikiwa kutoa kadi 20 za NHIF kwa watoto, na kutokana na haya yote niliyoyafanya, si kwa akili zangu wala sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa uwezo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Maana wapo waliotamani kuiona siku ya leo lakini haikuwezekana, ikashindikana. Na haya yote sikuyafanya peke yangu, nina watu wengine ambao wako nyuma yangu kama team. Kuna baadhi ya watu ambao wana mapenzi ya kweli na mimi ambao tulikutana Instagram na sehemu mbalimbali, wakasema Devota, tunahitaji tukusupport, hauwezi ukaenda mwenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao walileta vitu mbalimbali, Pampers, maziwa, na kuna baadhi ya watu ambao hata waliweza kutuma pesa zao ili mradi kuniongezea katika sehemu ambayo nilikuwa nimekwama. Napenda kusema asante sana, nashukuru sana. Asante kwa serikali yangu. Naona juhudi za hospitali ziko vizuri. Asante kwa wazazi wangu ambao wameweza kunifanikisha siku ya leo kuwepo hapa. Rest in peace my mom, Scholastica Kivike. Na asante pia kwa waandishi wa habari ambao mmeweza kujumuika hapa pamoja na mimi. Nawapenda sana, bila nyie hakuna Devota. Asante kwa kila mmoja ambaye ameweza kufika hapa kuwa pamoja na mimi. Asanteni sana.
Okay, leo umesherehekea birthday yako na watoto ambao wanasumbuliwa na maradhi hapo, pengine kuelekea siku ya wanawake duniani, kitu gani kikubwa tutegemee kutoka kwa Devota?
Kikubwa kuelekea siku ya wanawake duniani, kuna project ambayo tumeandaa, nafikiri tutaiona kesho, ndo tarehe 8, lakini tunataka tusimame zaidi kwa ajili ya wanawake. Wamama wanapitia changamoto nyingi sana, tumeona. Sasa hivi kuna mabinti wengi wanashika ujauzito mpaka mtu inafikia umri wakati wa kutoa mimba, sio kwamba anapenda, au inafikia stage ya mtu kutupa mtoto wake, sio kwamba anapenda. I wish kila mtu anatamani kuwa na mtoto, kila mtu anatamani kuitwa mama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya mama, lakini kikubwa ni kuwatia nguvu wa mama, kuwapa moyo wa mama. Kwa kweli wamama ni watu muhimu sana, mama ni watu muhimu sana na kila mmoja na kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support ya nguvu kuliko kitu kingine chochote.
Okay, Devota, umesema umekuja kusherehekea kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa na umekuja kutoa msaada kwa watoto. Je, unawapa neno gani Watanzania wengine ambao inawezekana wanacho kidogo lakini mara nyingi zinaishia kustarehe, yani tofauti na huku, wakumbuke nini?
Napenda kuambia mabinti zangu wa dada kwamba hii ni sehemu ya sadaka, na sio sadaka tu, ni sehemu ya upendo. Unapotoa Mungu anakuzidishia. Hiyo ni siri moja kubwa sana katika mafanikio yangu na katika kazi zangu. Na mabinti kokote mlipo, siku kama hizi za kuzaliwa, hata kama sio siku ya kuzaliwa, kama una kitu chako kidogo, ni vizuri kushare na hawa watu. Tusiishie tu kwenda kununua nywele, tusiishie tu kwenda kufanya starehe, kwa sababu siku ya leo ningekuwa na uwezo wa kuita watu tukakutana, tukafungua champagne, nikaenda hata Dubai, nika have fun, lakini hapana, nikasema kwa nini sifanye kitu kwa ajili ya hawa mama? Kwa hiyo mabinti, tujifunze kutoa, tujifunze utoaji, ni sehemu mojawapo ya baraka tosha katika kila tunalofanya.
Kwa jina naitwa Rehema Julius Kisinga, nimetokea mkoa wa Njombe, naishi Makambako. Tunashukuru sana kwa upendo wenu, kwa kufikiria na kutufikiria sisi ambao tuko wodini, hasa katika wodi hili la watoto wenye ugonjwa wa utapiamlo, japokuwa wamekutwa na magonjwa mbalimbali, hatimaye hata akafikia kwamba akapatwa na utapiamlo. Si kwamba wamezaliwa wakawa na utapiamlo, lakini ni kweli inawezekana wengine wamezaliwa wakakutwa na utapiamlo kulingana na mazingira ambayo kwamba tumekutana nayo, lakini wengine tena wamekutwa na magonjwa mbalimbali. Hizo zote ni changamoto. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa jitihada za madaktari wametufariji, watoto wetu wanahudumiwa vizuri, kwamba hatimaye hata watoto kwamba wamefikia stage nzuri ambayo kwamba inatupa moyo sisi wazazi, hajatukatisha tamaa kutokana na vile walivyokuwa. Hilo tunamshukuru sana Mungu, na tunamshukuru Mungu aliyefanya hivi tulivyo, kwamba ametupa mioyo ya uvumilivu, kwamba hata tumetoka mahospitali mbalimbali, kwamba tumefika hadi huku. Mimi kama mimi nimetoka mkoa wa Njombe, nimetembea hospitali Imeshindikana, nimefika mahali hapa, namshukuru Mungu. Mtoto anaendelea vizuri na wenzangu kama mnavyowaona watoto wetu kwamba anaendelea vizuri. Ni Mungu mwenyewe aliyefanya haya. Pia ninamshukuru Mungu ambaye kwamba amewatumia nyinyi wote, amekutumia ndugu yetu kwamba Mungu akubariki, kwa sababu ni kweli wapo ambao kwamba pesa zao wanatumia kwenye anasa, kwenye mambo ya ajabu ambayo mabaya, ambayo kwamba Mungu hayampendezi, anamchukiza, hatimaye unapata laana, huwezi kubarikiwa.
Devota.
Lakini wewe Mungu amekutumia, umekuja kutupa sisi. Ni kweli, yani mlivyosema hivi kwamba mwingine hata 500 namsumbua kununulia hata mtoto andazi, hata kununua sabuni, ndivyo ilivyo. Muda mwingine ni kweli tunakosa, lakini tunapokuta kwamba mnatuletea hivi, tunamshukuru Mungu. Mungu awabariki. Hivi viti hivi kwamba sisi kwamba tunahangaika, tunanunua labda za 500, za 1000 tatu, unatumia baada ya siku ngapi, siku yani ni siku moja tena masaa, unaanza tena kuhangaika kwamba nitapata wapi, itakuwaje, unahangaika huku na huku, yamkini tu upate tena tatu za kutumia. Ila tunapokuta kwamba mmetupa hivi, Mungu abariki, Mungu akuongezee pale ulipopunguza, akuzidishie. Nashukuru katika hilo.
Naitwa Bartazari Matias, ni muuguzi wa wodi ya Makuti B ambaye ninashirikiana na wauguzi wengine 13 katika kuuguza watoto hawa. Tunashukuru kwa niaba ya wamama, tunashukuru kwa moyo ulionao na ulioonyesha kuja kutoa chochote ambacho ni kizuri cha kusaidia na kuwatia moyo wa mama wakati wakiendelea kuuguza. Ni jambo zuri sana. Kwa kuwa mnaelekea kwenye siku ya wamama, tuwatakie sikukuu njema ya wamama ambayo ina baraka na mafanikio. Lakini pia ikawe mfano kwa mama wengine kwamba moyo uliouonyesha ni moyo wa kizalendo na moyo wa kuwapenda wamama kama wewe. Wakipatikana wengine zaidi kama wewe, nchi inaweza ikapiga hatua na watu wakasonga mbele. Kwa hiyo tunashukuru kwa moyo kama huo ulioonyesha. Ulichokitoa ni kikubwa, kwa sababu hakuna mwingine aliyeweza kukitoa. Ni kikubwa kuliko kile kingine unachokifikiria kwamba kipo kikubwa zaidi. Hicho ulichokitoa wewe ndicho kikubwa zaidi, na hicho ulichokifanya ni kizuri zaidi. Ni jambo zuri, umewatia moyo wa mama, wamefarijika kwa namna moja ama nyingine, lakini umewakwamua pale walipokuwa sipo ulipowaacha. Kwa hiyo tunashukuru na tunawashukuru zaidi wale walioambatana na wewe pia tunawashukuru. Waandishi wa habari ambao mmejitokeza, ofisi ya mkurugenzi tunashukuru, ofisi ya manager tunashukuru, wote tunawashukuru, asanteni.
Changamoto tafadhali, changamoto mnazopata.
Changamoto.
Changamoto zilizopo ziko tofauti. Kuna changamoto ambazo zipo kama za taasisi na changamoto ambazo zipo za wamama. Aidha nianzie upande wa wamama kwa sababu tunaelekea kwenye maadhimisho ya siku ya wamama.
Ndio.
Wamama wanapata changamoto kubwa kwa kiasi kikubwa. Chanzo cha magonjwa haya ni sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni uchumi mgumu ambao uko Tanzania. Sasa kutokana na sababu hizo za uchumi mgumu, wengine wanashindwa kufikia kiwango cha lishe zile ambazo zinatakiwa, hatimaye kujikuta wapo katika magonjwa haya ya upungufu wa lishe, utapiamlo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kuna watoto kuzaliwa na magonjwa mengine ambayo kutegemeana na uwezo mdogo wa kutokuwa na bima wanashindwa kutibisha magonjwa hayo na kujikuta kuwa ya magonjwa yale yanaendelea kuwazidia baadaye na kuingia katika magonjwa mengine ya utapiamlo. Changamoto ya tatu inayotokea ni wamama kushindwa kumudu mazingira walio nayo. Wengine wana mazingira ambayo ni magumu kwenye jamii wanazotokea, wanashindwa kufika kwenye matibabu mapema. Hilo limechangia watoto wengi wanafika hapa hali sio nzuri na wanaendelea kuwa chini ya changamoto hizi. Hawa ni wachache ambao wameweza kufika Muhimbili. Wapo walio wengi wengi wenye magonjwa haya ambao wako mitaani, hawana namna wanavyoweza kufanya ili wafike kwenye taasisi. Wanapoteza watoto au wengine wanafika wameshachelewa, wanawapoteza ndo wakati ule wa kupoteza. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupata watu kama Devota ambao wanaweza wakaifikia jamii kusisitiza kwamba matibabu ni muhimu kuliko chochote kile kama binadamu anatokea kule. Kwa hiyo ni changamoto chache ambazo wamama kama wamama wanakutana nazo kwenye jamii. Lakini pia kuna kuharibika kwa ndoa na mahusiano mabaya vimechangia pia kupata watoto ambao wana utapiamlo. Nazo ni changamoto ambazo kama jamii tunatakiwa kuzitazama kwa jicho la pekee na Makini kuhakikisha kwamba vitu hivi vinaondoka, jamii iweze kuwa imara, iimarike kiafya, inapotokea afya imeyumba, watu wapate matibabu.